Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa muda uliopo kwa sasa ni benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Roberto Oliveira ama Robertinho kusuka silaha za maangamizi kwenye mashindano ya kimataifa. Timu hiyo inayonolewa na kocha mkuu Roberto ina point 6 kibindoni baada ya kucheza mechi mbili, huku safu yake ya ushambuliaji ikiwa imetupia mabao 6 na ile ya ulinzi ikiwa imefungwa mabao 4. Vinara wa ligi ni Yanga wakiwa wamecheza mechi mbili na kushinda zote, huku safu ya ushambuliaji ikitupia mabao 10. Mtupiaji wa kwanza ndani ya Yanga ni bek Dickson Job na mtupiaji wa kwanza ndani ya Simba ni Jean Baleke. Mchezo wao ujao kimataifa hatua ya pili ligi ya mabingwa ni dhidi ya Power Dynamo unaotarajiwa kuchezwa Septemba 16 uwanja wa Levy Mwanawasa huko Zambia. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, amesema kwamba hesabu kubwa kwa wakati huu ni kufanya maandalizi mazuri kwenye mechi za kimataifa. Silaha za ushindi kwenye mechi za kimataifa lazima ziandaliwe vizuri, na unajua kwamba ili kupata ushindi lazima wachezaji wawe tayari, na hilo wanalitambua, hakuna mashaka. Kila kitu tunaamini kitakuwa sawa. Wapinzani wetu tunatambua, wanajua wanakutana na timu ya aina gani. Inapofikia hatua ya mechi za kimataifa, hilo ni suala kubwa na tunawaheshimu wapinzani wetu, ila ambacho tunafanya ni kuwa tayari. Amesema hivyo Ahmed Ally. Hii ni Bongopods.